Unafahamu kwa sasa kikosi cha Yanga kipo pale Afrika ya Kusini kwenye mji ambao wanajiandaa na mchezo dhidi ya Marumo Gallants, mchezo wa mzunguko wa pili wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza Yanga waliibuka na ushindi wa goli 2-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kipindi Yanga wameweka kambi huko Afrika ya Kusini, kiongozi wa timu hii ambaye ni rais wa Yanga Engineer Hersi Said amefanya mahojiano na vituo mbalimbali vya habari huko nchini Afrika ya Kusini. Siku ya leo amefanya na kituo cha shirika la utangazaji la Afrika ya Kusini SABS, na siku ya jana pia alifanya mahojiano na moja ya nguli wa habari za michezo nchini Afrika ya Kusini anaitwa Robert Marawa kwenye kituo cha 947, ambapo kwenye mahojiano hayo Rais Hersi alizungumzia mafanikio ya klabu ya Yanga kwenye msimu huu na kusema kuwa kwa sasa tayari kabatini na vikombe viwili ambao ni Ngao ya Jamii pamoja na kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2022 2023. Lakini pia alisema wako kwenye nusu fainali ya mashindano mawili ambayo ni FA Tanzania pamoja na FA ya Afrika, yani kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwenye mazungumzo hayo pia Engineer Hersi alifichua kwamba klabu ya Yanga itasajili mshambuliaji mmoja kutoka Afrika ya Kusini ambaye anafanya vizuri sana. Sasa mtangazaji alimuuliza kuwa mchezaji huyu anatokea Kaizer Chiefs, wakajua labda ni Biliati ambaye ni raia wa Zimbabwe. Akasema kuwa hapana, si Biliati, ni mchezaji mwingine, ambapo aliwataja baadhi ya mastriker na kusema kuwa ni top top striker. Lakini sasa tetesi zinaeleza kuwa kwamba klabu ya Yanga tayari imeshaanza mazungumzo na Kinda ambaye ana miaka 24 ambaye anakipiga kwenye klabu ya Cape Town ambaye mpaka sasa ameshafunga magoli 12 akilingana pamoja na Shalulile pamoja na Chivaviro. Kinda huyo anaitwa Khanyisa Mayo ambaye ana umri wa miaka 24 kutoka Cape Town. Lakini pia inaelezwa kuwa Yanga walikuwa wanamhitaji pia Chivaviro kuongeza safu yao ya ushambuliaji. Kwa sifa ambazo anazo Chivaviro anaweza kucheza Yanga, lakini ukiangalia umri wake ni kama vile umeenda sana. Kwa hiyo Yanga kwa sasa wanahitaji mchezaji ambaye atakuwa walau anaweza kumpa mkataba wa miaka mitatu, miaka minne klabuni hapo. Sasa inaelezwa kuwa wanaona piganio lao kubwa au tamanio lao kubwa ni Khanyisa Mayo ambaye ana umri wa miaka 24, kwa sababu wakiangalia kwa Shalulile hawamuwezi. Shalulile pale kumtoa kwa Masandawana inahitajika hela kubwa zaidi, si chini ya bilioni 3, kwa sababu ni mchezaji tegemezi wa Mamelodi Sundowns Masandawana. Kwa hiyo inaelezwa kuwa kwamba Yanga wameshaanza mazungumzo na Khanyisa Mayo kutoka pale Cape Town, na ikiwezekana kwa msimu unaokuja anaweza akawa ni moja ya nyota ambao wanakiunda kikosi cha wananchi kwa msimu 2023 2024. Nyota huyo anatumia mguu wa kushoto, lakini pia ni mahiri kwenye upigaji wa mipira iliyokufa, set pieces, na anatumia mguu wa kushoto. Ukitazama ana sifa fulani kama za Stephane Aziz Ki, lakini pia yeye tu kinachomtofautisha na Aziz Ki kwamba yeye ni mshambuliaji na Aziz Ki anaweza kusimama kama namba 10 au kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo hizo ndio tetesi kutoka pale Afrika ya Kusini kwamba Yanga wameanza mazungumzo na Khanyisa Mayo mwenye umri wa miaka 24. Wananchi hawana mbambamba, wamejipanga kuhakikisha kwamba wanadominate soka la Afrika. Kwa story zaidi endelea kusubscribe hapa hapa, endelea kusogezea update zote kutoka pale Afrika ya Kusini.